Naamini wote mlioko hapa hakuna kikundi cha ujanja ujanja. Hapo vipi? Kwa maana hiyo ninaamini kila mmoja wenu atarejesha mkopo, si ndio hivyo? Mwenyekiti mwenye halmashauri yake kasema hakuna mkopo wa muujiza Makambako. Sasa tusije tukafanya muujiza kwa kutokurejesha. Tusiporejesha tutavunja uaminifu, tutasababisha tena serikali izuie, ifanye tena mchakato wa marekebisho ili mikopo hii kweli iende kwa watu wengine. Hapo tutakuwa hatujawatendea haki wengine ambao hawajapata mikopo. Fedha hizi zilizokopeshwa milioni 474 sio fedha ndogo. Nawapongeza sana halmashauri ya mji wa Makambako. Nawapongeza pia waheshimiwa madiwani kwa kuhakikisha wakati mikopo haitoki mlihakikisha hela hizi mzitumii kwa mambo mengine, na leo hapa tunakabidhi hundi, hela zikiwa tayari zinapumua kwenye akaunti. Hapo vipi? Kwa hiyo hatuji kufanya ujanja ujanja, tunaongea kitu ambacho kipo. Wanasema hivi, kawia ufike. Kulikuwa kuna malalamiko sana, jamani, tumesaini hela sijaingia. Uongo kweli? Mungu aliwaepusha, zingeingia Krismasi kuna mtu angekuwa na hela leo? Ukweli usemwe, zingeingia mwaka mpya. Yaani kuna mtu alinitumia message akaniambia, mkuu wa wilaya, hiyo ilikuwa tarehe 24, Krismasi tarehe 25, akaniambia mnataka roho yangu. Nikamwambia kwa nini? Na nilimuonesha hata afisa maendeleo, akasema mimi kilichobaki hapa nife tu. Kwa nini? Mkopo umechelewa sana. Hiyo ilikuwa tarehe 24 Disemba. Lakini mimi nashukuru mifumo au mitandao iliyochelewesha ile mikopo ili mkopo upatikane wakati akili imekaa kwenda kwenye kazi. Mwaka mpya, mambo mapya, na kazi inafanyaje? Inaendelea.
Kwa sababu tulikuwa tunafanya utaratibu mzuri wa kutoa mikopo ambayo walengwa mtaipata. Ninyi wenyewe mmeshuhudia, wengi wameishia njiani, wasio wavumilivu wameishia njiani, lakini wavumilivu umefika mwisho na hatimaye leo mnakuja kuamini na kuhakikisha kwamba mnapata mikopo, mikopo ambayo haitawaumiza, mikopo ambayo haina riba yoyote, mikopo ambayo mnaipata kwenda kufanyia kazi iliyokusudiwa. Hiyo ni hatua kubwa na nina furaha kubwa kama halmashauri kwa niaba ya waheshimiwa madiwani wote wa kata zote 12 za mji wa Makambako, tulikuwa na ninyi kuibua miradi kwa kina, tumefuatana na ninyi, tumeipitisha ile miradi kwenye ngazi za kata kule na kuona ninyi kwa awamu hii ya kwanza muanze kupata hiyo mikopo. Wengi mlikuwa mmeomba fedha nyingi sana ambazo hamkupata kiasi hicho, ni kwa sababu ya fedha tulizonazo, lakini kwa sababu yenu ninyi pia, kwa sababu huwezi ukaanza kupima kina cha maji kwa kudumbukiza miguu yote, au sio? Tumewapa hicho kiasi, tunaangalia sasa kama hicho kiasi tutaona, utaona, utaridhisha kuonekana kwamba hakitoshi, tunakuongezea. Na tukikuongezea, tukikufikisha mahali fulani, sasa itakuwa umefika mahali pa kusema sasa mimi naweza kutembea peke yangu kwa miguu yangu. Kuna wenzenu mpaka sasa wanapata zaidi ya milioni 20, milioni 30, milioni 40, lakini walianza na milioni 1. Kwa hiyo na ninyi fanyeni kazi kwa uaminifu, hakikisheni vile mnavyoenda kufanya ni vitu vinavyoenda kuleta tija ili kulipa mkopo. Mkopo mnaufahamu? Mkopo mnaufahamu? Mkopo una masharti. Kama kulivyo na masharti duniani mahali popote, hata kwenye mkopo wa halmashauri una masharti. Wanaokwenda kwa waganga wa kienyeji nasikia kuna masharti. Wanaokwenda kanisani nasikia kuna masharti. Na sisi kwenye halmashauri tuna masharti. Masharti machache ya mkopo wa halmashauri ya mji Makambako: hairuhusiwi kulala mpaka jua lichomoze. Na imani hilo mnaweza. Yaani ukiona jua limechomoza umekopa ile hela, ujue kwamba tayari unavunja masharti ya mkopo. Kwa hiyo wewe saa 12 umeamka, unaenda kuchakalika, unaenda kuzungusha mkopo. La kwanza hilo. Kwa hiyo mkafanyie kazi. Msifikiri umepata mkopo umepata utajiri, hapana. Sharti la kwanza. Sharti la pili, mkopo wa halmashauri ya mji wa Makambako hauliwi.
Hatununui mboga, hatununui unga, mkopo wa halmashauri. Isipokuwa faida ya mkopo wa halmashauri, tunanunua unga, tunanunua soda, tunalipa shughuli mbalimbali. Mnanielewa hapo? Ndio. Lakini na imani pia mmejifunza, na kama hamjajifunza, yeyote ambaye hajaelewa vizuri afike ofisini.